إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، bado tuendelea na maudhui yetu juu ya unwan al-ibtila, maonzo na mitihani. Nukta ya tatu katika maudhui haya ambayo tulianza kuitaja katika Ijumaa iliyopita ni al-ibtila'u bid-dharra'i wal-masaib, maonzo na mitihani ambayo anayopata mwanadamu katika maradhi, misukosuko na msiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake kubwa la kumletea mwanadamu misukosuko, mitihani, masaib, kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu akisema, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima ataakum. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alladhi, yeye ndiyo ambaye ja'alakum khalaifa al-ard, amewajalia nyinyi wanadamu akawapa nguvu za kuweza kuuendesha ulimwenguni, yani ulimwengu tukawataupeleka sisi makhalifa. Wajaala ba'dakum fawqa ba'din darajatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia baadhi yenu juu ya baadhi darajati, yani warafa ba'dakum fawqa ba'din darajati, akawainua daraja baadhi yenu kwa baadhi, wengine akawafanya maskini, wengine akawafanya matajiri, wengine akawafanya viongozi, wengine akawafanya ni raia, akawapa neema wengine ya siha, wengine akawafanya ni wanyonge na maradhi. Kwa nini? Liyabluwakum fima atakum, ili apate kuwatia katika mitihani kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyowapa. Je, ikiwa ankupa neema ni mtihani, utashukuru au utashukuru? Bado tuko katika maneno yetu ambayo waliyasema wanazuoni yanayoandikwa kwa mau dhahabi ya kwamba innal abdu yaishu fi ibtila'in daim fi sa'iri awqatihi wa ahwalihi min dharra'in au sarra'in au ta'atin au ma'siyatin. Haya maneno ndugu zangu Waislamu, tokea nianza kuzungumza maudhui kama haya nayataja kwa sababu ni maneno ambayo ni muhimu yaliyoko chini ya aya za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila tutakapokuwa sisi tuko katika maudhui ya al-ibtila, maneno haya nitayataja ili yatuingie katika akili yake. Yapi? Falabdu, mja wa Mwenyezi Mungu, yaishu fi ibtila'in daim, yuwaishi daima katika misukosuko na mitihani, fi sairi awqatihi, katika nyakati zake zote, wa ahwalihi, na katika hali zote ambazo anazokuwa yeye, ya furaha, ya msiba, ya utajiri, ya umaskini, ya usiha na ya mtihani. Min dharra'in, katika misiba na mitihani, au Fi ibtila'in daim, mwanadamu au mja siku zote yuaishi katika ibtila, yuaishi katika mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa bado tuendelea na nukta hii, al-ibtila'u fi dharrai was-sarra, mitihani ambayo anaipata mwanadamu wakati anapokuwa katika dhiki na msiba na msukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an atupa taarikhi ya Mayahudi, namna alivyowafanya na namna alivyotia katika msukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul A'raf aya 168, waqatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. أسمى الله سبحانه وتعالى وقطعناهم في الأرض أمما، na tuliwafarakanisha Mayahudi katika ulimwengu tukawaweka makundi mbalimbali, wakati ambapo Mwenyezi Mungu baada ya kuwapa neema akawafanya taifa moja lililokuwa limeshikamana chini ya mfalme ya Nabii Daud na Nabii Suleiman. Walipotengana wakaacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu, waqatta'nahum fil ardi umama, tuliwafarakanisha Mayahudi tukawaweka mbali mbali, tukawaweka mbali mbali, wakawa ni watu ambao leo hawana taifa wala hawana kitu ambacho kitawaweka pamoja. Ndio ukaona leo kuna Mayahudi wa Arabu, kuna Mayahudi wa China, kuna Mayahudi wa Ethiopia, kuna Mayahudi ambao katika sehemu mbalimbali. Leo ingawa wa maadui wa Kiislamu au watu leo wanataka kuwaweka na kuwapa nchi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa amewajalia kwamba ni wenye kupata dhulli, kama ambavyo walipopata dhulli wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatolewa Madina kwa khizya, wakachinjwa Banu Quraiza. Dhulli itawapata mpaka katika siku ya Mahshar. Na ndio ukaona hadithi zilizosihi ya kwamba katika ashratu saa, manake mti utakuja kumfichuya Myahudi umwite yake Muislamu anayepita, ewe Yahudi njoo, manake ewe Muislamu njoo, kuna Yahudi amejificha nini nyuma mti kama huu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafarakanisha akawaweka mbali mbali. Halafu Mwenyezi Mungu asema minhum salihun, katika wao walikuwa ambao ni wema, wengine wakasilimu kama kina Abdullah ibn Salam, wa minhum duna dhalik, na wengi wao walikuwa ni watu ambao ni wabaya na ni waovu mpaka leo, kila wakikaa kazi yao ni watu ambao wao wanachuki na Waislamu. Halafu Mwenyezi Mungu asema wabalawnahum bilhasanati wasayiat, wabalawnahum, tukawatia katika mitihani na misukosuko, bilhasanati wasayiat. Baadhi ya mufassirin, al-Imam As-Sa'di katika Taysirul Karim Ar-Rahman akitafsiri bilhasanati wasayiat asema ay ikhtabarnahum bilyusri walusri, tuliwapa mitihani ya mambo ambayo ni mepesi na tukawapa mitihani ya mizito. Al-Imam At-Tabari alipoitafsiri kama hii aya kama hii, wabalawnahum bilhasanati wasayiat, asema katika tafsiri yake wakhtabarnahum birrakhai fil aish was-sa'ati fil rizq was-sayyiati ash-shiddatu fil aish wal masaib. Asema ya kwamba muradi ya kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wabalawnahum bilhasanat, tuliwatia katika mitihani bilhasanat, na mambo mazuri, akawapa maisha mazuri, ukundufu katika riziki, wasayiati, na misukosuko na mitihani na masaib katika nini, katika yale ambayo walikuwa wakipata. Kwa Mwenyezi Mungu kisha akasema la'allahum yarji'un, ile mitihani tuliyowapata, tuliwapa mizito mizito na adhabu tuliwapa ili wapate kurudi nyuma watubu, lakini wapi, walikaa na kiburi chao, wakakaa na inadi zao. Na ndio ukaona leo ingawa watetewa, lakini Myahudi ana hofu na udhalilifu atakuwa nao na ataishi kwa hofu tulul abad, hata akapewa silaha namna gani. Na leo katika sehemu nyingi Ethiopia ni Myahudi, hapana shaka. Kwa hivyo leo kupiga biladi za Kiislamu laisa bigharibin, si jambo ambalo la nini la gharibu. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa adhabu baada ya kuwa ni taifa moja, akawatapanya akawaweka mbali mbali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu la'allahum yarji'un, wapate kurejea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ale ametupa sisi Mwanadamu mitihani, wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Mwenyezi Mungu baadhi ya kaumu anawanyanyua, wengine akaweka chini, liyabluwakum, awape kuwatia katika misukosuko, fima atakum, kwa yale ambayo aliwapa, ikiwa ni katika neema au ikiwa ni katika nini, ni msiba. Yote ni mwanadamu aomba ili apate kuangaliwa, na ikiwa ni mu'min ndiyo yatamuonda zaidi, ili Mwenyezi Mungu apate kuwapambanua ni wapi ni wa kweli na ni wapi ambao hawajakuwa ni waumini ambao ni wa kweli. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Na ndio katika hadithi ambayo tunaitaja ya mwisho katika Ijumaa iliyopita, aliipokea al-Imam Tirmidhi akaisahihisha al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami' kutoka kwa Anas bin Malik akasema, inna 'idhama al-jazaa'i ma 'idham al-bala. Siku zote inna 'idhama al-jazaa, hakika malipo makubwa yanatokamana na nini? Na mitihani mikubwa. Mwanadamu anapopewa mtihani mzito na nini, na yale malipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyafanya makubwa. Tuangalie mifano katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi alipokea al-Imam Ahmad na vile vile akaisahihisha al-Imam al-Albani katika Sahih Ibn Majah kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri asema, dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yu'aku fawada'tu yadi alayhi fawajadtu harrahu bayna yadayya fawqa al-lihaf faqultu ya rasul Allah ma ashaddaha alayk قال إنا كذلك يضاعف لنا البلاء ويضاعف لنا الأجر. قلت يا رسول الله أي الناس أشد بلاء؟ قال الأنبياء. قلت يا رسول الله ثم من؟ قال الصالحون. إن كان أحدهم ليبتلى بالفقر حتى ما يجد أحدهم إلا العباءة يحوبها، وإن كان أحدهم ليفرح بالبلاء كما يفرح أحدكم من رخاء. حديث alipokea sahaba Abi Sa'id al-Khudri asema ya kwamba dakhaltu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, niliingia nyumbani kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, wa huwa yu'aku, hali ya kuwa mtume alikuwa yuaumwa, ni mgonjwa. Fawada'tu yadi alayhi, nikaweka mkono wangu juu ya mwili wake, juu ya nguo. Fawajadtu harrahu baina yadayya, nikakuta mwili wake moto katika mkono wangu, yani nikakuta moto katika mikono yangu. Fauka al-lihaf, juu ya ile nguo ambayo mtume alikuwa amenifunika. Fakultu ya Rasulullah, nikasema kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma ashaddaha alaika, homa nzito iliyokupata ni homa gani ya Rasulullah? Homa nzito iliyoje iliyokupata? Mtume akamwambia, Mtume sallam akamwambia, inna kadhalika, hivi ndivyo hivi tunavyopata na mitihani. Yudhaafu lana albala, mitihani ikija kwetu sisi huwa manake ni mara mbili au tatu, ni zaidi. Wayudhaafu lana alajri, na ujra tunaolipwa kwa ile mitihani mizito ambayo tunaopawa huwa ni mara mbili, si ya kawaida. Kama ambavyo mitihani inavyokuwa ni migumu mara mbili kuliko na zaidi ya watu wengine, na malipo hali kadhalika. Abu Sa'id al-Khudri akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ayu nnasi ashaddu balaan, ni watu gani ambao leo wana mitihani mizito? Qala al-anbiya, akawaambia watu wenye mitihani mizito al-anbiya ni mitume. Qultu, asema Abu Sa'id al-Khudri, nikasema thumma man, kisha ni kina nani ambao wanaofuata baada ya manabii? Qala as-salihun, wale ambao ni watu wema. Mtume akasema in kana ahaduhum, huenda mmoja wao katika wale watu wema katika mitihani ambao wanaopawa, la yubtala bilfaqri, mtu upawa mtihani wa ufakiri akawa hana kitu, hatta ma yajidu ahaduhum illa alabaa yahubuha, mpaka mtu akawa manake hana chochote isipokuwa ile nguo ya kulalia kujifunikia. Wa in kana ahaduhum, na ufikwa na mtihani mmoja wenu na wa in kana ahaduhum, na ufikwa na mtihani mmoja wao katika watu wema, la yafrahu bilbala, akawa Na raha pindi mnapokuwa nini, mnapofikwa na nini, na mambo ya kuwafurahisha. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa nani salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo angalia sampuli namna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wake, na atupigia mfano wa watu wema walivyokuwa. Hadithi nyingine ameipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa nana Ummi Salama radhiyallahu anha, asema annaha qalat, Ummu Salama asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani ziwe juu yake, yaqul, akisema ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, yusibuhu musiba, anayefika na mtihani au na msiba wowote, fayaqul, akasema kama amarahu Allah, kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Muislamu yoyote hafikwi na mtihani katika mitihani ya kiulimwengu akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, alafu akasoma dua hii, Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minha. Akaomba dua hii kumwambia Mola wake, Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mola nipe ujira katika msiba wangu ambao ulionafika, wakhluf li khairan minhu, na unipe badala njema kuliko badala ambayo nilikosa. Illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa badala njema ya ule msiba ambao uliompata. Ummu Salama asema falamma mata Abu Salama, alipokufa mumewe alikuwa akimpenda Abu Salama, qultu, Ummu Salama akasema nilisema, ayu lmuslimina khairun min Abi Salama, je, kuna muislamu bora kuliko mume wangu Abu Salama? Leo mume wangu ankufa, kweli yuko mume mzuri na bora kuliko mume wangu alioniondokea Ummu Salama? Awwalu baitin hajara ila rasulillah, nyumba ya kwanza ambayo iliyobura kwenda Madina, nyumba ya Ummu Salama. Bas thumma inni qultuha, asema mimi nikayasema maneno kama haya, fa akhlafa Allahu li rasulullah, Mwenyezi Mungu akanipa badala njema baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu anipe ujira katika msiba huu na anipa badali njema. Mwenyezi Mungu alinipa badali njema, mume bora kuliko na Ummu Salama, mume wangu Abu Salama, naye ni Rasulullah. Mtume Mwenyezi Mungu akampa badala njema Ummu Salama, akampa mtume wa Mwenyezi Mungu. Asema arsala ilayya Rasulullah Hatib ibn Abi Balta yakhtubuni lahu, Mtume alimpeleka Hatib ibn Abi Balta ili akampelekee posa. Faqultu, Ummu Salama aliposikia posa kama ile akamwambia Hatib, inna li bintan wa ana ghuyur, mimi nina msichana wangu na mimi nina ghera, nachelea kwamba mapenzi yangu yakatoka kwa binti yangu kampenda Mtume. Faqal, Mtume aliposikia akamwambia, amma ibnatuha, amma binti yake, fanad'u Allah an yughniyaha anha, nitamuomba Mwenyezi Mungu amtosheleze na yeye. Wa ad'u Allah an yadhhaba bilghira, nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee ghera. Hivi ndivyo masahaba au sahabiyat walivyopambana na ibtila. Walijua kwamba ibtila ni jambo ambalo ni lazima na mwanadamu aishi na ibtila. Walipofikiwa na ibtila, hivi ndivyo walivyoishi, na ndio kaona kuna mfano mzuri sana namna watu walivyokuwa na subra katika ahdu nubuwa. Kisa cha Ummu Sulaim na mumewe Abu Talha, wanzaa kijana mzuri, kijana ambaye Abu Talha alikuwa yuwampenda, kijana cha ubua. Abu Talha aenda msikitini, kijana iwaugua mpaka roho yatoka. Ummu Sulaim amchukua mtoto amweka chini ya nyumba, asema leo nitahakikisha hakuna ambaye atampa habari kama hii ya kuhusu mtoto wake isipokuwa ni mimi mkewe. Abu Talha iwaja nyumbani baada al-isha na marafiki zake, amwambia mkewe Ummu Sulaim, hali ya mtoto iko vipi? Amwambia askanu makana, leo inkuwa nzuri kuliko ilivyokuwa, mpaka walala washastarehe. Ummu Sulaim amwambia Abu Talha, waonaje mume wangu Abu Talha wewe, lau kama mtu ankuja akakuwazima kitu na kile kitu baadaye akaja akitaka mwenyewe, utampa au utakaa nacho? Akamwambia nitakitukua mimi, nitampa, si chake. Akamwambia isbir wahtasib, isbir wahtasib, subiri subiri na utaraji Ya subra aliyokuwa nayo nani? Wanawake wa kisahabiyat. Hivi ndivyo mwanadamu aishi. Falabdu yaishu fi ibtila'in daim, mwanadamu siku zote yuwaishi maisha yao katika ibtila. Jana wiki iliyopita nikatoa kisa sahaba Imran ibn Husayn ameugua maradhi ya bawasiri miaka 30, miaka 30 Imran ibn Husayn yuwaugua maradhi ya bawasiri, yuwatoka damu na malaika walikuwa akija akimzuru miaka 30, na akasubiri. Mwanamke enda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulullah, mimi napata sara kifafa, naanguka, niombee Mwenyezi Mungu. Mtume amwambia, in shi'ti sabarti falakil janna wa in shi'ti da'awtu Allah alayka an yu'afik, ukitaka subiri, ukisubiri utapata pepo, na ukitaka nitakuombea Mwenyezi Mungu akusamehe, akuondolee ugonjwa wako. Akaambia asbir, mimi nitasubiri, nitasubiri, lakini nakwambia ya Rasulullah, inni atakashaf, mimi ninapoanguka nikitolewa fahamu, atakashaf, nguo za manake nini za panda, niko uchi. Fad'u Allah alla atakashaf, niombee Mwenyezi Mungu nisipate kuwa uchi. Mwenyezi Mungu, Mtume sallam akamwambia dua, akawa manake nini, akawa iko nini, akawa hapa manake anapoanguka hapa manake nguo yake haipandi tena. Ayuha alahbab, hivi ndivyo hali ilivyo, hivi ndivyo ilivyokuwa, na ndio ukaona masahaba waumini Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar na Uthman ni katika makhalifa wana tarehe katika Uislamu. Umar alikuwa ni mwadilifu, lakini angalia mitihani aliyoipata katika mwisho wa uhai wake, pamoja na uadilifu wenyewe wake aliokuwa, walitoka watu wakenda wakamdunga kisu wakammaliza. Sayyidina Uthman alipata mitihani mpaka akauawa, yakamfika yale ambayo yaliyofika waliowafanyia nani? Wale watu ambao walikuwa asili yao ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu aliwapa mitihani, lakini mpaka mwisho wa ulimwengu wake Umar ameshapigwa kisu, damu za mtoka chini ya kitovu, lakini yuwasubiri, yuwapita kijana amkuja kumwamkua, akitoka amuona alikuwa ni musbil, yuwamwita amwambia irfa izara, enua manake nini nguo yako, wewe ni musbil. Mpaka katika hali ya ibtila yeye bado yuko katika msimamo wa sawasawa. Wasa leo abnau yahudi ambao ni mashia wanaanza kuwatukana masahaba na kuweka masiku ambayo hayana msingi katika tarehe ya Kiislamu, siku aliyouawa Hussein, siku kadhaa. Haya yote ni mambo ambayo hayana asli. Uislamu hauna sherehe ya Muharram, watu kutoka na ngoma wakapiga kama Wakristo kusherehekea Christmas au New Year, tunasherehekea New Year. Hadha amrun muhdath, uzushi. Katika Uislamu hakuna idi ya kusherehekea New Year wala hakuna masala yoyote. Lililokuja katika mwezi wa Muharram ni saumu ya Ashura na ni saumu ya nini? Ya Tasua. Ama watu kujipiga makonde na kulia ya Hussein, fabki lahum mastata'ta fa inna kathiran min al-buka fa inna kathiran min al-musab bukau. Haya yote hakuna. Manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tawapenda masahaba, ama kuwakufurisha masahaba ni kufran. Na ndio al-Imam Ibn Taymiyyah akasema katika kasida yake, ya saili an manhaji wa aqidati ruziqa al-huda man lilhidayati yas'alu hubbu as-sahabati kulluhum li madhhabu wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha al-ahbab, hivi ndivyo Muislamu anavyoishi katika mitihani katika ulimwengu huu, katika hali zote, mitihani ya maradhi, mitihani ya misimamo ya kidini, maanake itampata yeye Muislamu. Ni wajibu kwake yeye an yasbira fi dharrai, awe yeye atasubiri wakati wa mitihani, afahamu ya kwamba ma Lilikuwa haliwezi kumkosa. Wama akhtaahu lam yakun liyusibahu, na lile ambalo lilimkosa lilikuwa haliwezi kumpata. Hivi ndivyo mwanadamu aishi katika ulimwengu, na hivi ndivyo Uislamu ulivyoandaa na kuwalelea viumbe bora baada ya mitume ya Mwenyezi Mungu, nao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Na sisi sote yatakikaniwa tuwalelee na tujilelee katika manhaji ambayo waloleleka wakalolewa nayo nani? Masahaba ambao ni salafu salih. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Mkina nani ambao walioneemeshwa? Asema Fairuz Abadi katika Basaid wa Tamyiz, as-sahaba. Kwa hivyo maana kufuata manhaji ya masahaba ya tasfia na tarbia katika kuilelea umma ni manhaji ambayo ni ya sawa, na hatuwezi kufaulu sisi umma utakapoleleka katika msimamo mwingine, mfumo mwingine usiokuwa katika mfumo wa nani? Wa salafu salih. Lan yufliha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Asema al-Imam Malik, hautofaulu mwisho wa umma huu isipokuwa kwa kufuata ule mfumo ambao waloleleka wale ambao waliopita. Kwa hivyo mfumo ambao ni wasawa na mfumo ambao wa kusalimika umma ni pindi umma watakapoleleka katika misingi ya tafsia na tarbia, wala si katika misingi ya kihisbia, wala katika misingi ya kwamba kutanganya aqaid na manhaj na taawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Qaida shar, msingi ya kulelewa umma ni misingi ya salafu salih, na salafu salih au al-intima ila salafu salih intima'un mahmud, unasibisho wa kujinasibisha na manhaji ya salaf ni unasibisho ambao sio sawa. Tuwacheni chuki, kuwapaka mapote na kupaka matope na kuwapa majina mabaya wanaojinasibisha na manhaji ya salafu salih. Ayuha al-ahbab, al-ibtila daruratun imaniya. Ibtila ni jambo ambalo la dharura kiimani. Biduni yani al-ibtila, basi na kusubiri katika misukosuko hatuwezi kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala atwambia katika Qur'an, katika sura Ali Imran aya 186, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, latublawunna, hakika mtatiwa katika mitihani, fi amwalikum, katika mali zenu, yani mtaondwa na mkawa mitihani katika mali zenu. Mwenyezi Mungu afilisisha mali zenu, awape hasara. Juu jana ulikuwa ukipata shilingi 2, leo umpata 10. Mwenyezi Mungu atawatia katika mitihani na majaribio kwa hikma kubwa. Wa anfusikum, na nafsi zenu, maradhi, magonjwa mbalimbali. Tatu, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na mutasikia kutoka kwa wale watu ambao walikuwa kitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na mtasikia kutoka kwa wale watu ambao walikuwa manake mushirikina, wale Waarabu, adhan kathira, maneno mengi ya kuwa manake ya kuudhi. Akatwambia kwamba atatupa mtihani wa mali na maradhi na mtihani wa tatu tutafikia maneno ya kuudhi na nani? Kwa Mayahudi na Manasara na wale ambao ni mushirikina. Leo tunaona katika tarehe ya Kiislamu yalianza Madina, Banu Nadhir walitaka kumfanya khiana Mtume. Banu Quraiza walifanya khiana akawamaliza. Mwanamke wa Kiyahudi akamtilia sumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhan kathira, maudhi mengi. Leo tunaona maudhi ambayo wanaopata umma wa Kiislamu, kupigwa, kudhalilishwa, kutolewa katika miji yao, mpaka kufanya katika alam kullu. Hakuna damu ambayo leo ni damu rahisi kumwagwa kama damu ya Kiislamu. Lakini Mwenyezi Mungu akatwambia, wa in tasbiru, mtakaposubiri, watattaku, na mkajilinda na yale ambayo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna dhalika min azmi al-umur. Haya ni katika yale mambo ambayo yenye kuazimiwa. Ndio ukaona baada ya aya kama hizi kushuka kwa masahaba, zikawalelea, zikawajenga, zikawaweka.
Misukosuko lazima itawapata walipojengwa katika Darul Arqam bil Arqam, walipojengwa katika Masjid an-Nabawi, walipolelewa katika manhaji ya tasfia na tarbia, wakatoka watu kama nani? Kama Suhaib ar-Rumi ambaye hakujali utajiri wake akauacha Makka. Mtume alipomuona Quba akasema rabiha al-bay'u Aba Yahya, rabiha al-bay'u Aba Yahya. Wakatoka watu ambao makwao kulikuwa ni matajiri mamilionea katika Makka. Mus'ab bin Umair akawa mwisho avaa nguo za viraka, akashika bendera siku ya Uhud, akikatwa mkono wake wa kulia, damu za mfuja, ashika bendera mkono wake wa kushoto. Mwenyezi Mungu ateremsha aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Subra walijengeka na subra ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha wako nao, wakafaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira pepo ya wangoja. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Ayuha alahbab, hivi ndivyo Uislamu unavyomwamuru Muislamu aishi katika ulimwengu huu wa mitihani wakati wote, asiwe kama wale ambao Mwenyezi Mungu aliyosema, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah wa dhalika huwa al-khusran al-mubin. Mwanadamu asiwe kama Mwenyezi Mungu alivyosema, kuna watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa shaka, wakipata mazuri na ya kuwafurahisha hufurahi, na wanapopata mitihani basi inqalaba ala wajhi, huu uso hugeuza akawa yeye ni mkali. Kwa sababu gani? Amsimamishwa kazi, mke wake ni mgonjwa, kana kwamba manake yule ambaye alimletea mtihani ndio amefanya nini makosa. Hali ya kuwa ni mtihani ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ankiumba kwangu mimi na wewe. Kwa hivyo al-ibtila'u bidharrai was-sarra, maondo na mitihani katika mambo ambayo ya mitihani katika misiba ni jambo ambalo litalofika. Kwa hivyo hivi ndivyo Muislamu atakaishi wakati anapofikiwa na mitihani ya misiba na misukosuko na maradhi katika ulimwengu wake na ulimwengu wa Kiislamu ambao leo tumekaliwa na maadui ambao leo wako kila mahali, kila mmoja autia mkono Uislamu. Ayuha al-ahbab, hivi ndivyo Uislamu atuamrisha. Nukta ambayo iliyobakia tutaizungumza katika juma iliyopita, al-ibtila'u bin-ni'am was-ta'at, mwanadamu kupewa mitihani ya neema na taa. Ni mitihani ipi? Na ikikufika mitihani kama ile, wewe Muislamu utaishi vipi? Na kuna hikma gani ya Mwenyezi Mungu kumpa mtihani mwanadamu wa taa na neema? Tutakuja haya yataja katika juma iliyokuja itakayokuja. Allahumma tubna fima jarat bihi al-maqadir وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. Mwisho tutapenda kuwatangazia maratibu wetu ya kwamba leo baada salatu al-maghrib tutaanza durusi zetu kama kawaida. Leo siku ya Ijumaa tutasoma Taysirul Allam, na siku ya Jumapili kitabu tutakachoanza nacho baada ya kumaliza ahkamu janaiz ni Kashfu Shubuhat cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Madukani zauzwa, kwa hivyo wale ambao wanahudhuria darasa kama hizi wende wakanunue. Aqimus salat.